Bana, niko na influencer Dotto Magari, mzee wa deals, anapokea deals nyingi. Hivi Dotto, sasa hivi una matangazo mangapi sasa hivi?
Matangazo mengi sana. Unajua kwenye dunia bwana, ukisikia simu ya mteja ipokee. Usianze kujifanyia wewe brand, sio hiyo hela ndogo, hela ndogo hiyo.
Kwa hiyo hata 300,000 unaokota Dotto.
Mimi naokota, kwani niziache babu? Sino babu bado nipo sana, sipotei. Ndogo ndogo hizi ndo zinaniweka. Nyingi uzipati, Roja, nyingi uzipati.
Umejipata sasa hivi.
Wewe unajua tulipotoka mbali.
Kuna deals zingine unazikataa lakini Dotto.
Ah, ngoja nikwambie. Kuna dili zingine sio dili, dili dirisha. Mtu tu anakuchokoza mtandaoni apate followers, ndio dili dirisha. Lakini dili ya ukweli mtu anakuuliza tu ofisini kwako wapi nina maongezi naye, ujue hilo ndio dili. Lakini dili la kuongea kwenye simu huwezi kuongea hiyo. Ni muongo.
Wanakupigia simu wanakuzingua lakini simu.
Ni muongo huyo. Ni muongo huyo.
Dotto wewe si una mke Dotto sema bwana.
Hamna, tuko kwenye nasi tunafungua vipodozi.
Okay. Hivi Dotto, leo umepata ubalozi mwingine duka ili ni wanafanya pia masaji hapa, si ndio?
Wanafanya massage, wanafanya kila kitu, wanauza vipodozi. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye official ya massage nini, kufanywa official ngozi, unapewa pale vipodozi, unaambiwa hichi ndio kitakufaa, ingia nacho ndani. Kwa hiyo wana ushauri, yani kama vile hii tour yetu hii ya vipodozi ni madokta hawa. Unajua muuza vipodozi lazima awe dokta. Kwa hiyo akikuona tu Roja ngozi yako imesanyia sinyana, nakwambia paka hii itachangamka. Itakuwa kama Dulla Makabila.
Mbona leo umemwandama sana Dulla?
Mdogo wangu namkubali, mpambanaji, ndio bingwa wa kuimba chakacha.
Sasa wewe ulivyoona vile ile miguu ya mdogo wako nani Dulla Makabila ile. Ulimpigia simu?
Ah, miguu ya Stani, nimeiona miguu ya Stani na ule mwanae yule anajifanya Mpemba.
Kwani miguu ya Dulla wewe hujaiona?
Ah, sijaiona. Nimeiona ya Stani na ule Mpemba mwanae Kigamboni.
Sasa ile mbona ya Dulla ndio imetrend kuliko ya Stan?
Ya Dulla imetendi?
Imetrend sana.
Kweli? Alafu Dulla si ndo mwanzilishi wa hivi vitu?
Ina mabaka mabaka.
Dulla ndo mwanzilishi wa Inasi vipodozi, Dulla ndo mkongwe. Kwa hiyo Dulla yani katuchangia umoja wapo mchango wake mkubwa mpaka vipodozi sasa hivi vinasaminika.
Kwa hiyo Dotto ametoa thamani ya vipodozi.
Dulla kaleta thamani ya vipodozi.
Anaenda kama nani Nyoshi au?
Anaenda kama Nyoshi Sadat. Sababu vipodozi ilikuwa watu wanaviogopa, wanavidharau. Lakini Dulla kaamua kuvibeba. Kaamua kubeba vipodozi na maneno ya vipodozi na maneno ya waja.
Stan naye anapitisha pitisha kidogo.
Ah, Stani kiboko, Stani Bakora. Si mkono mmoja na yule mwenzie anajiita Mpemba. Mpemba wa Tanga yule wa Muheza.
Lakini yule Stan lakini sidhani kama anajua.
Ah, anapiga. Wewe mwangalie vizuri Stani. Wewe mwangalie huku afu mwangalie na chini. Utajua, utapata jibu. Kande si mzuzu, rangi mbili na ule mwenzie. Si vijana wale nguvu kazi, mazoezi mengi, kwa lazima ngozi iwe natural.
Dotto, unaonekana unapenda sana lugha ya Kiingereza. Lakini pia unawapondea sana wasomi.
Ah, ngoja nikwambie, Kiingereza nakipenda kwa sababu sikijui ndio maana nakipenda. Ningekuwa nakijua nisingekipenda. Tambua hilo. Ningekuwa nakijua Kiingereza nisingekipenda. Sikijui ndio maana nakipenda.
Lakini unatamani pia kujifunza Kiingereza, si ndio?
Ngoja nikwambie, sikijui ndio maana nakipenda. Ningekijua nisingekipenda.
Unatamani pia kusoma, kujiendeleza kielimu nini? Kama ambavyo unavyowaponda wewe wasomi. Wasomi hai si.
Ngoja nikwambie, sasa nitajiendeza kielimu, hela nitapata hapo. Kwa sababu unajua mshikamano moja mponyoka. Kama uko kwenye elimu kaa kwenye elimu, kwenye hela tuachie sisi. Yaani unajua ukiwa kwenye elimu utakiwa kushika hela mpaka umalize elimu yako. Kwa hiyo ni parefu sana. Na ndio maana mimi nikaishia kati.
Okay. Lakini ikitokea labda leo Issa Tambuu anataka kuendeleza kimasomo, wewe uko tayari?
Yeye mwenyewe hajasoma, anaweza kuniendeza mimi kusoma. Yeye mwenyewe hajui chochote, zero brain.
Darasa ngapi wewe?
Ah, yule ndio usiseme kabisa. Sababu mimi nimeishia la tatu. Yeye hajasoma darasa lolote. Pale kawaajiri mhasibu, mshika hela, mshika saini. Yeye kazi yake tu kuvaa vile vijinzi vimembana kama mkono wa gita. Fa mchezo kusoma nini?
Kwa hiyo hata darasa la kwanza hajaenda?
Asome wapi bwana? Wewe ushakumwona Issa ana picha kavaa nguo za shule ya zamani. Mimi ninazo. Mwambie Issa atoe picha zake za zamani uko darasani na mimi. Mimi ninazo nguo niko darasani. Long time hiyo. Utajua Dotto Magari alikuwa class school.
Lakini Dotto wewe unajua bila Issa huwezi kusurvive.
Yeye ndio hawezi kusurvive. Unajua mimi ndio nimembrand Issa na nyinyi ndio wanahabari mkaenda kumfuata. Baada ya kuona mimi pale naongea maneno yangu mtandaoni nasifia mtu akinunua gari hata 700,000. Wakaona kumbe hii mambo ya gari hii na thamani, mteja akinunua lazima apewe kipaumbele. Sasa kwa mtu kama ananunua shamba anajitangaza, mtu ananunua basikeli anajitangaza, mtu kanunua gari
Lakini bwana anasema yeye amekuajiri, sio anakulipa mshahara mwisho wa mwezi.
hawezi kuniajiri kunipa mshahara mchezo. Hivi roja mimi naweza kunilipa bei gani unavyojua? Sababu mimi napambana ujue. Napiga kazi kushinda.
Anasema unapiganisha magari. Akija mteja pale mwisho wa mwezi wewe unaokota.
Ah, subutu anaweza kunipa mwisho wa mwezi. Hivi ningeona nalipo mwisho wa mwezi mimi siningizidi kutakata. Ningekuwa Dulla Makabila. High school bwana, na high school.
Dotto unaona wapi?
Nasoma sasa hivi. Na masomo ya jioni.
Dotto huyu nani huyo?
Sikipande wangu huyo.
Bwana una kipande siku hizi ndugu yangu.
Hey. Ah. Sasa tena na age inapozidi babu nazeeka lazima niwe na watu, naweza nikaanguka watu wakaniinua. Hey.
Bwana kipande inakuwaje?
Kama kawa.
Uko fresh?
Niko na mzee.
Mzee wa kazi.
Gusa unasa.
Mwanangu,
Eh?
Yaani ukiniona mimi niko hapa, usisogee, nakuua. Nakuua.
Bwana, mnarudishaga na vipande vyenu nini? Mimi ninaye mmoja tu balaa kama ninao 10 hawa. Roja mwenyewe wale anashangaa babu sasa hivi analindwa. Roja, nimepambana sana, lazima mimi niweke heshima kidogo.
Eh. Ah, kwa hiyo popote utakapoonekana kipande ndiye yupo.
Kipande yupo pembeni. Si unajua vijana nao wamezidi kuwapa sana nafasi.
Eh.
Mzee wanakushika shati, mzee tupige picha. Mweza ukapiga picha kumbe anatafutwa. Zinanikuta sana.
Sasa Doto, wenzako akina Harmonize, akina Diamond wana mabodi 8, wewe una bodi mmoja. Wakikuvamia watu hapa kwa mshia.
Sina wewe.
Analijua balaa langu ndio maana
Huyu kwanza bara lake linatosha hata hii stoi. Roja nitoe hii. Hii stoi wewe Roja, hii ipo. Masaa 24 hii we. Roja hii stoi, hii stoagi.
Doto, kila siku unatuambia hapa ipo lakini hatujai kuiona. Hebu leo nionyeshe.
Ipo Roja, ipo.
Doto tuonyeshe bwana.
Ipo. Si bwana Roja unaiona si ipo vizuri hapa ipo. Mbwa wa mshamba Ipo Roja.
Doto wewe bwana wewe. Doto unamshauri nini mdogo wako Dulvani? Kaachika.
Ah, yule mdogo wangu siwezi kumuongelea mabaya, namkubali. Hajawahi kuniangusha. Mimi mtu akinichokoza ndo namuandama. Mdogo wangu Dulvani hana shida bwana.
Lakini mwanamke
Anakujaga ofisini pale anachangia, ananunua magari. Yule hana shida bwana.
Lakini mwanamke wake anaongea mitandaoni ujue.
Ah, ngoja nikwambie kwenye maisha mnavopalangana, mmoja mwache aongee, mmoja mwache anyamaze. Dulvani mdogo wangu anajitunzia heshima yake, anamtunzia na yule mkewe. Sema mwanamke tu anakuwaga ibilisi, shetani kamkaa ghafla, lakini anatakiwa naye asiseme kwa sababu walishaoana, washakaa wote ndani. Sasa ukisema vile unamtangazia nani? Ujue, ngoja nikwambieni watu, sio Dulvani, hata nyie vichogo mkiachika kwa watu wenu, acheni maneno.
Hata Shafi yule naye anaongea.
Acheni maneno.
Umeona Shafi anaongea?
Bwana usinitajie mtu mjinga huyo. Sawa, hapa tunafunza funzo. Wasanii mnaojiita wasanii si content creator, mtavoachana na vichogo wenu au hivyo vibwengo vyenu, acheni maneno content creator.
Konti nini?
Mkiachana nao vibwengo wenu, acheni maneno, mnajishusha. Kila mtu amtunzie mwenzie heshima. Sawa, kwa sababu wewe ukimwacha mwenzetu mtandaoni ndo nini ili upate mpya, unaonekana I make sense, zero brain. I need you.
Yes, kaachika tayari.
Kuachika sio hata kuachika, mmeanza nyewe kuachika. Wameachika manabii, acheni ujinga. Unaona mimi babu, mimi hata Bi Aisha aseme aondoke, huwezi kujua Roja. Sema kwa sababu wewe mwanangu wa karibu unaweza tu ukajua sasa. Mbona babu simuoni kurudi nyumbani kila saa? Babu yuko single ni ndo hapo utashtuka hapo. Lakini mimi siwezi kupiga keti. Mimi hata achukue magari. Naanza moja.
Lakini wewe Doto ukiachika leo unaweka kitu kingine hivi.
Siwezi kufanya hivyo kwa mliokuwa nao.
Eh.
Sishindani na dunia.
Kwani wewe Doto una umri gani sasa?
Unajua unavyoachika ukimchukua mtu mwingine unashindana na dunia unajua. Mimi siwezi kushindana na dunia. Mimi nitamshukuru Allah, nitaendelea na maisha ya kawaida.
Kama Dula alivyoshindana na dunia eh.
Sasa Dula si bado mdogo, afu Dula ana vichenchi. Ana chochote, ana vichenchi. Sawa.
Dula wewe usio unataka kwa Dula wewe.
Mdogo wangu lazima anipe hela Dulla Makabila mimi. Mdogo wangu. Na ananipigiaga, brother vipi? Akai bila kunipigia. Asikira, brother, nimekukubali, nimekumisi maneno yako. Dula mimi ananikubali, ananiheshimu. Dula mimi ananiletea hela, ananiletea nini? Alinipaga mchele lakini nilijuta, dunia nzima ilijua.
Alikupa nini?
Alinipa mchele cheleko cheleko, alinipa mchele kitumbo VIP, mchele hata uvimbi. Wewe Dula mshamba wewe.
Msanii yuko wapi siku hizi?
Msanii yupo ndo leacha. Dogo Lema yupo bwana.
Ah bwana, mbona anaonekana kima
Yupo bwana, nimemtia kwenye kiwanda cha magodoro kwa Isa.